I've known you
Kwa muda ambayo nimekujua na historia yako
and your history of your faith and your walk with God,
ya imani yako na kutembea kwako kwa Mungu na Mungu, kutoka kwa Mungu,
your commitment. I've done a little research here and there.
nimefanya utafiti hapa na pale juu yako
And the things that we have shared.
na mambo mengi ambayo tumeweza kuongea na wewe.
You've had all understandable, genuine reasons not to do what you're doing.
Umekuwa na sababu ambazo zinakubalika kutofanya kile ambacho kimefanyika leo,
But you hung on.
lakini ulisimama.
You have loved God when people didn't understand what you were loving.
Umempenda Mungu wakati watu hawangeweza kuelewa ni nini unapenda.
You've pushed on and done ministry when people didn't, like, does she really know where she is?
Umefanya huduma hata wakati watu hawangeweza kukuelewa,
And you deserve honor.
na unastahili heshima.
Besides being consecrated to ministry and ordained and set apart for the work that God has called you,
Mbali na kutengwa na kuheshimika kwa kazi ya Mungu hii,
you deserve some kingdom honor.
unastahili heshima ya kifalme.
And that is what I'm extending today.
Na hiyo ndio mambo ambayo anasema siku ya leo.
That is what I'm preferring and conferring to you today.
Hiyo ndio kitu ambayo nanena juu yako pia.
You are a source of inspiration.
Wewe unatia moyo.
And even from what I've heard from your children,
Na hata mambo ambayo nimesikia watoto wako wakinena,
and there are honors that God gives,
kuna heshima ambayo Mungu mwenyewe hupatiana,
and God uses men to confirm that honor.
na Mungu hutumia watu hiyo zaidi.
Now this here is written, Certificate of Ordination.
Na hapa kuna cheti cha kutiwa wakfu, na inasoma hivi:
And it reads like this. This certifies that Roselydia Nelima Temba,
inathibitisha kwamba Roselydia Nelima Temba,
having satisfied biblical and ministerial requirements,
ambaye ametimiza maandiko na mambo ya kihuduma,
has been set apart
ametengwa siku ya leo
and ordained to the office of Reverend
na ametiwa mafuta katika ofisi ya kasisi,
in recognition by Grace Life Christian Missions
kutambuliwa na kanisa la Grace Life Christian Mission
and the Ordination Council
na kikundi cha watiwa wakfu
on this 8th day of August
tarehe hii ya leo, tarehe 8 mwezi wa 8
in the year 2026.
mwaka wa 2026.
1 Timothy chapter 5 verse 17.
Timotheo wa kwanza 5:17.
Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially those who labor in word and in teaching. Today,
Leo
I present to the church
ninaleta kwenyu.